Ninakusalimu mtoto wa Mungu, hujambo? Asante pia kwa kuhudhuria Sabato ya leo. Happy Sabbath. Happy day. Mungu yu mwema siku zote na nyakati zote, Mungu yu mwema. Leo amekubali tena tuunganike ili tupate neno la uzima, neno ambalo linajenga wazee, linajenga mtu mwanamume, maana ni ibada ambayo imewekwa wakfu kwa faida ya wanaume wote. Lakini vivyo hivyo ni muhimu sana akina dada na akina mama wajumuike nasi kupata baraka ya siku ya leo, maana wanawalea watoto wa kiume na wanawalea wazee. Hasa ile kwamba tuweze kuendelea, ninaomba niweze kukubariki katika jina la Yesu, maana amekubali kwamba baraka zake zidumu katika ibada. Kule nyumbani, kwinginepo popote ulipo, hebu tudumu katika neema ya Mungu. Na leo basi, ndugu mpendwa, kichwa cha mahubiri haya kinasema He knows me, anijua mimi. Sasa ninaomba kwamba neema ya Mungu ikatujaze Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kujua, je, Mungu ananifahamu? Je, Mungu anakufahamu? Na ni nini hiki ambacho anafahamu hasa wewe mtu mwanamume? Hilo ndilo ambalo tutakuwa tunaliangalia kwa kipindi kifupi. Niruhusu niweze kusoma fungu hili la kukariri. Ni kitabu cha Mwanzo 18, ukianzia aya ya 19. Inasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Tuombe. Mungu Baba yetu, jina lako litukuzwe kwa wingi wa rehema ulizotupa hata leo hii. Asante kwa sababu ya uaminifu mkuu ambao u nao. Nasi umetukirimia uhai kuja kwenye ibada kukuabudu katika kicho na kweli. Asante kwa sababu ya ulinzi wa kipekee. Vivyo hivyo tunajuta makosa yetu, ili kwamba Baba wa mbingu uweze kutusafisha, kisha uweze kuweka neno lako lililo hai ndani yetu ili tufanye mapenzi yako. Kipindi hiki ninaomba Roho wako awe ndiye mtangulizi, awe ndiye mwalimu, akatufundishe yaliyo ya kweli, ili baada ya ibada ya leo tuwe tumebarikiwa kweli kweli. Na waombea wagonjwa wote, ili kwamba waguze kwa mkono wako wa uponyaji. Vivyo hivyo ninawakumbuka watu waliokata tamaa. Wapo watu wengi walio katika lindi la mashaka. Kipindi hiki ninaomba Kristo, nyosha mkono wako, wape faraja, walete karibu ili wapate kusikia neno lenye uzima. Uwe nami, uwe na mtazamaji na msikilizaji hadi kadi tama, ni katika jina la Kristo naomba na kuamini. Amina. Asante. Je, umewahi kukaa ukafikiria mwanaume ni nani? Kule kwangu yupo bwana mdogo anaitwa Abel. Siku zote anamwambia mamake, mwanaume ni kung'ang'ana, mwanaume ni effort. Sasa wapo watu wengi wana njia mbalimbali ya kusema mwanaume ni nani. Sasa katika ibada zetu za kanisani pia huwa tuna wanaume, mara nyingi tunawaita Amo Adventist men. Sasa wanaume hawa ni akina nani? Mwanaume ni nani? Hebu angalia kule nyumbani, mtu ambaye amevalia suruali ndefu ndiye mwanamume? Je, ni mtu aliye na ndevu yeye ndiye mwanamume? Je, ni mtu aliyeoa ambaye ni mwanamume? Sasa maswali haya ni mengi sana, na ili kwamba tuweze kuangalia Mungu amemweka mwanaume katika nyumba, katika ulimwengu, afanye kazi gani? Afanye mambo ya aina gani? Je, ni ya kumtukuza Mungu au ni ya kufanya mambo gani? Kwa hivyo tuweze kuangalia mwanaume kamili. Mungu anakufahamu?
Ndilo swali ambalo limenisumbua sana juma hili nikitafakari yale ambayo Mungu angependa tuweze kuyaelewa. Na tunapoendelea tunasoma kitabu hiki cha Mwanzo 18, tunamuona kwamba Bwana Mungu anazungumza na Ibrahimu, anaenda kuangamiza Sodoma, lakini anapojiandaa kufanya hivyo, Ibrahimu ameketi malangoni pa hema. Mama yuko ndani, Ibrahimu anafanya shughuli zake, lakini wakati huu wa mchana, wakati wa hari, Ibrahimu ameketi mlangoni pa hema amepumzika. Wakati mwingi wanaume tuna shughuli si haba, tunafanya kazi tangu machweo hadi macheo. Siku nyingi tuna shughuli na pilika pilika nyingi, hatupati nafasi ya kupumzika. Malango yetu hayana ulinzi, malango ya nyumba za watu wengi hayana amani kwa sababu mwanaume hayupo, hapumziki, hachukui hatamu malangoni. Hebu angalia nyumba nyingi zilizoangamia ni kwa sababu ulinzi haupo. Tuliruhusu ibilisi akapenya kwenye malango, hatukuwepo, maana tulikuwa tumeenda shughuli nyingine. Ibrahimu anaketi malangoni pa hema huku akiangalia mandhari, akiangalia maisha jinsi yalivyo, anapumzika. Na kipindi hiki cha kupumzika, anapokea Bwana anapita, anatokea, na anapoangalia watu watatu wamesimama mbele yake. Watu hawa hawakufahamu walikuwa ni akina nani. Ndugu mpendwa, hatuwezi tukagundua ni akina nani wanaopita malangoni petu iwapo hatujachukua muda na kutulia. Kuna kelele nyingi katika ulimwengu wa leo, kuna kazi nyingi katika ulimwengu wa leo, na kwa hivyo akili haitulii. Bwana anapopita, malaika anapopita, tunadhani ni watu wa kawaida, tunadhani ni watu wasiokuwa na msingi katika maisha yetu, wala hawana lolote katika hali ya kubariki maisha haya. Tunahitaji kupumzika, na wakati wa kupumzika ni malangoni. Ni mara ngapi umepumzika wewe mzee wa bomu? Wewe mvulana umepumzika mara ngapi? Mara nyingi we are too busy na vitu vingi, mitandao, simu, tuna runinga, magazeti, tuna michezo ya kambumbu, tuna mambo mbalimbali ambayo yanafanya hatuna pumziko la kipekee kama wanaume. Ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema, maana viungo vya mwili vimefanya kazi, vimekazwa nati, havina nafasi ya kupumzika. Ibrahimu mzee huyu anaketi malangoni na malaika anapomtokea tunaona kwamba anawakaribisha. Historia hii unaweza kuipata katika Mwanzo 18 na kuendelea. Lakini mpenzi, naomba tu uweze kuona kwamba nisome ile aya ya 16 alafu tuweze kuweka msingi. Inasema hivi: Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Walikuwa wameingia nyumbani na ni zamu ya wao kuondoka, wameelekea kule nyuso zao kwenda Sodoma. Ibrahimu akawatoa ili awasindikize. Aya ya 17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa ya dunia watabarikiwa. Bwana Mungu anajiuliza, amekaa na Ibrahimu, amewapokea wageni watatu kule nyumbani kwake, akawakaribisha kwa moyo wa kipekee. Na sasa wanapoondoka, ndugu mpendwa, Bwana Mungu alikusudia kuangamiza Sodoma na Gomora kabisa kwa kibiriti cha moto, na anajiuliza swali, je, nitaficha Ibrahimu jambo ambalo ninalopanga kulifanya? Anauliza kwa sababu gani? Ibrahimu atakuwa taifa kuu. Mwanaume mara nyingi yeye ndiye taifa.
Amefanyika kama Ibrahimu, anajenga uzao. Mwanamume huyu ukimwona Ibrahimu, Mungu anasema kwamba yeye atakuwa ni taifa kuu. Mara nyingi katika boma nyingi uzao wa mwanamume unasambaa, ndicho kinaitwa kizazi. Na kwa hivyo kizazi ambacho kimebarikiwa, Mungu hawezi akaficha jambo lolote kwa mwanamume anayemfahamu, mwanamume mwenye kizazi cha hekima, kizazi kinachomtii Mungu, kizazi ambacho kinashikilia nuru, kizazi ambacho kinatangaza upendo wa Nyasaye hata miisho ya zamani. Bwana Mungu hawezi akakuficha jambo lolote. Anasema kweli nimfiche Ibrahimu? Kwa nini? Atakuwa taifa kuu, yeye atakuwa hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Swali ni mwanaume gani anayenisikiliza na kunitizama ambaye mataifa yote yatabarikiwa kupitia kwake? Watabarikiwa kwa njia gani? Kwa mtazamo wake wa kimaisha, watabarikiwa kwa kazi wanazozitenda, maana atakuwa mbaraka katika hiyo kazi. Watabarikiwa katika ndoa zao, maana atakapokuwa anawapa wosia, anawapa wosia utokao mbinguni. Mwanaume huyu ambaye anamcha Mungu, watu watabarikiwa kupitia watoto wao, maana wataiga tabia za nyumba yake. Watabarikiwa mataifa, wafalme na watu wakuu wa dunia hii na watu wa tabaka mbalimbali watabarikiwa na mtu mwanaume ambaye anamcha Mungu. Na Mungu anapoangalia jambo hili, ndugu mpendwa, anauliza, je, ni mfiche? Je, nikufiche kila ambacho kinaikumba dunia si kitambo? Mungu anauliza swali hili, anauliza mwanamume ambaye ni Ibrahimu. Mungu anajiuliza juu yake, anasema dunia nzima, mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Je, wewe ni mbaraka au ni laana? Wanaume wengi katika nyumba zao wamekuwa ni laana. Wanaume wengi wakiwa ni wanafunzi wa shule wamekuwa laana, maana kuishi kwao hakujaandamana na tabia ya uungu. Na kwa hivyo badala wangelikuwa mbaraka, shule nzima iweze kubarikiwa, watoto wetu wa kiume wanakuwa majangili, shule zinachomwa, shule zinaungua, ilhali wewe ni mtoto wa Nyasaye. Anauliza, je, Mungu ataangamiza kile ambacho amekusudia kufanya kwa taifa la Sodoma bila ya kumjulisha Ibrahimu? Ni swali ambalo Mungu anauliza. Kuna matukio mengi katika dunia ya leo, ndugu mpendwa, yanatokea na sisi hatuna habari. Mungu ameficha kwa sababu hatujaishi kulingana na wito ambao alituitia. Hatujaishi kulingana na lengo ambalo Mungu alituumba kwalo, lengo la kutangaza neema yake katika vizazi hivi. Na kwa hivyo, ndugu mpendwa, ningependa uweze kufahamu hili. Mungu anasema ni kwa nini asimfiche Ibrahimu. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameficha kwako, hebu yatafakari. Ameficha nini? Unashtukia tu jambo lilikwisha tokea, unajiuliza Mungu, mbona hata taarifa sikuwa nayo? Ni kwa sababu uhusiano wako na Nyasaye hauko thabiti. Anasema aya ya 19, kwa maana gani sasa mambo hayo yote? Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. For I know. Acha nisome lugha ya Kiingereza, King James Version. Kitabu hiki ni cha Mwanzo, Genesis 18 and verses 19. Anasema kwa lugha ya Kiingereza hivi, 18 verses 19. For I know him, kwa maana nimemjua. Bwana Mungu anajua kila mwanamume. Wewe uwe mbaya, uwe mzuri, uwe baba, uwe kijana barubaru, uwe mtoto mdogo, Mungu anakufahamu matendo yako, anafahamu kile kilichoko ndani yako, ndugu mpendwa. Na anasema for I know him. Swali, je, Mungu anakufahamu vipi wewe? Ninajua ya kwamba Mungu ananijua katika hali zote za kimaisha. Mungu anakufahamu wewe. Hebu angalia, kuna kijana mdogo aitwaye Yeremia.
Katika Yeremia 1 mstari wake ni kuanzia 1 hadi karibu 7 pale, Yeremia anapoitwa anakataa, anatoa excuses. Na Mungu anasema hivi kwamba mimi ninakujua. Yeremia, kitabu cha Yeremia tusome ndugu mpendwa, fungua Biblia yako. Yeremia ni 1, aya yake ni tukianzia ya kwanza hatutakuwa tumekosea. Inasema hivi: maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Anasema 3, tena lilikuja siku ya Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda hata mwisho wa mwaka wa 11. Aya 4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ndugu mpendwa, wanaume wote na kina dada wote, Mungu anakufahamu kabla uumbwe. He knows me. Mungu, hilo ndilo linalonipa tumaini. Sasa tofauti ni kwamba anakujua kwa njia gani. Anasema hapo aya ya hiyo ya 4, neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. La msingi ni kwamba mtu huyu mume au mwanamume huyu Ibrahimu, Mungu anamfahamu, Mungu anamjua. Swali, Mungu anakufahamu vipi ndugu mpendwa? Mungu anakujua vipi? Anajua dhamira zako vipi? Anasema kwamba mimi nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Unaposoma kitabu hiki cha Mwanzo, hiyo aya ya 18, bado Ibrahimu hajapata mwana. Hapa ndipo ahadi ipo, lakini kabla ya kupata mwana, Mungu anasema kwamba anamfahamu. Atakapopata huyu mwana na watoto wengine zaidi, atawaamuru. Mungu anajua kabla upate mme, kabla upate mke, anajua utaishi vipi na mume wako, utaishi vipi na mke wako, utaishi vipi na watoto wako. Mungu anajua. Na kwa sababu anajua hivyo, anajua utafanya taaluma gani, utafanya kazi gani, utaendelea vipi na maisha yako. Anajua jambo hilo, na anasema hivi, atawaamuru wanawe. Mwanamume unayenisikiliza na wewe mama, kwa sababu una mwanamume kule nyumbani na watoto wa kiume, ninaomba usikilize habari hii. Mungu anajua kwamba mwanamume kazi yake vile vile ni kuamuru watoto wao. Leo hii ndugu mpendwa, watoto wetu wamepotea njia. Wapo wengi ambao wameingilia dawa za kulevya. Wapo wengi waliobugia mvinyo mbalimbali. Wapo wengi wamekuwa na mmomonyoko wa maadili. Jamani, watoto wengi wamepotea kwa sababu wewe mtu mwanaume hujasimama na kuchukua hatamu kufahamu kwamba Mungu anakujua na anakufahamu. Wapo katika tafuta tafuta nimegundua kwamba 60% ya watoto walioko kwenye jela hawana mzazi wa kiume. Hatari iliyoje! Watoto wengi ambao kwa wakati mmoja wamekumbwa na matatizo mengi, mzazi huyu, wewe mtu mwanamume unakosekana. Na hiyo ndiyo hatari iliyokuu. Mungu anasema kwamba Ibrahimu atawaamuru watoto wake. Kazi yako kubwa, wapo watoto katika mikono yako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Yawezekana watoto hawa ni wale waliotoka katika viuno vyako. Unajua kuna mtu anaweza kusema aise, sasa mimi ni mwanaume bado sijapata mtoto, mimi ni mwanaume bado ningali shuleni, sasa inawezekanaje? Sikiliza, mwanamume anakutana na watoto sampuli Mbalimbali, si watoto wa viuno vyake tu, lakini wapo watoto walioko shuleni, wapo watoto walioko kanisani, wapo watoto ambao unakutana nao katika hali mbalimbali za kimaisha. Wapo wengi wanaotafuta kazi au walioko kazini. Kwa hivyo mtu mwanamume, jukumu kubwa ambalo Mungu amekupa ni kuamuru watoto wako. Na je, Mungu anajua utafanya hivyo? Mungu anajua unafanya hivyo, ndugu mpendwa? Wakati huu wa kipindi kigumu cha corona, wanaume wengi tumepatikana nyumbani. Sasa wengi tunauliza, aise, hii tabia ni yako kweli mtoto wangu? Maana hatukuwa tumeifahamu awali. Kipindi hiki tumepata nafasi ya kukaa kule nyumbani angalau kufahamu watoto watakuwa namna gani. Mara nyingi watoto wanaposikia sauti ya mzee wanajikunyata. Mzee anastahili kuongoza watoto wake. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, Mungu hata kuficha neno lolote iwapo utawaamuru watoto wako katika njia impasayo atakayoiendea. Je, umewaamuru watoto wako katika ulaji au wanakula wapendavyo? Je, umeamuru watoto wako katika mavazi? Yasikitisha mno kwamba siku nyingi tunawaona wewe ni brother na sister yako mdogo yuko kule nyumbani, anaondoka nyumbani tuputupu, anaondoka nyumbani nguo za ajabu ajabu. Je, umeamuru watoto wako katika njia itakao msifu Mwenyezi Mungu au umewaachilia? Wewe mwanaume unayenitazama na kunisikiliza, je, umefanya kusudi hili au unasubiri filimbi? Anasema kwamba mara nyingi Mwenyezi Mungu huyu majukumu aliyotupa ya watoto wetu, anasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 kwamba wewe baba na wewe mama, fundisha watoto wako, waamuru katika Bwana. Soma kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 6:6 kwenda pale. Na jambo jingine ni kwamba na nyumba yake baada yake. Oh, kumbe unaamuru watoto wako. Unajua Paulo anapotumia neno mtoto, anasema Timotheo ni mtoto wake, anasema Filemoni kwamba ni mtoto wake aliyemzaa katika Bwana. Kwa hivyo kuna watoto uliowazaa kwa kuwajenga katika imani, wewe ukawa ni baba wa imani. Wapo watu wengi waliozaliwa upya na ukapewa jukumu la kuwalea, jukumu la kuwa pamoja na wao, la kuwaombea. Hawa ni watoto wako wa kiimani. Wewe mchungaji, wewe mzee wa kanisa, wewe shemasi, wewe uliyepewa jukumu la kulea mtoto aliyezaliwa kiimani, je, unamwamuru katika Bwana au ulimwacha akapotelea pote pote pale? Anasema kwamba jambo jingine ambalo mwanaume anastahili kulifanya ni kuangalia nyumba yake baada yake. Oh, kumbe unapofanya mambo haya yote kuna jukumu la nyumba. Halo, akina wazee, amo muko salama? Wanaume wote mnanisikiliza, mko sawa? Kumbe lazima uweze kuangalia nyumba yako. Swali, nyumba ni nini? Nyumba ni jengo. Unajua watu wengi wanasema kwamba amejenga nyumba nzuri tu ya matofali, wengine ya dhahabu, Mungu amewajalia wakajenga. Lakini ni nyumba gani hii ambayo unaielekeza katika njia ya Bwana, unaiongoza ishike njia ya Bwana? Ni nyumba gani? Je, ni hizi nyumba ambazo tumezijenga kwa bidii, nyumba nzuri tu za kupendeza, za kukaa ndani? Nyumba yako ambayo utaiongoza kushika njia ya Bwana ni watu walio katika malango yako. Wewe unapoketi kwenye hema au mlangoni pa hema, nyumba hii yako ndugu mpendwa, ni watu wa himaya yako wanaokaa kule nyumbani. Wewe mwenyewe ushike njia ya Bwana, mama wa nyumba ashike njia ya Bwana, wale watoto washike njia ya Bwana, na kila mmoja ambaye Mungu ameruhusu kuingia katika malango yako. Wewe kama mwanaume wastahili kuelekeza familia hii iweze kushika njia ya Bwana.
Lakini tena tunajiuliza, iwapo mimi kama mwanamume sijashika njia ya Bwana wala sijaongoka, nitaongoza vipi nyumba yangu iweze kuenda katika njia ya Bwana? Itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo mtu mwanamume lazima uwe umetengeza mambo ya nyumba yako ndani ya roho yako, ili kwamba Kristo aishi ndani yako, ili sasa anapoishi ndani yako, si wewe uishie bali ni yeye. Wewe utapata nafasi ya kuongoza hiyo nyumba, utaongoza watoto wako kama asemavyo Mithali 22 aya ya 6 kwamba ukamlee mtoto katika njia impasayo, atakapokuwa mtu mzee hataiacha. Utamlea na kumtunza mama katika imani na kumpa amani, ili kwamba aone Yesu ndani ya ile boma. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwa hivyo Ibrahimu alikuwa ni mtu sampuli hii, na Mungu alijua, He knows me. Mungu ananifahamu kama alivyomfahamu Ibrahimu. Je, wewe anajua utatekeleza mambo haya ama anajua ni goigoi au anajua ni mtu ambaye hamsimamii katika imani? Anasema kwamba katika hali ya kuishika njia ya Bwana, watu wote katika ile nyumba, mwanamume anawaongoza wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kumbe pahali popote mwanamume yupo, kuna jambo ambalo linatokea, jambo la haki. Laiti wanaume wangetimiza haki, hatungekuwa na watu walionyanyasika. Koti zetu hazingekuwa na msongamano wa kesi, kwa sababu palipo na mwanamume haki hutendeka. Lakini sasa dunia ya leo haki imekiukwa na wanaume wenyewe, maana wao si wenye haki, hawapendi hiyo haki. Mtu asiyependa haki atafundishaje nyumba yake? Atafundishaje walio chini yake kupenda haki? Kwa hivyo mwanamume kamili ataongoza wale walio chini yake kikundi au vikundi mbalimbali, aidha kule kazini haki itendeke, ili mtu wa Mungu aweze kumtukuza Mungu katika kazi zake. Iwapo labda ni katika masomo kama nilivyokuwa nasema, haki itendeke. Wewe simama wima na haki dhidi ya wale walio wanyonge wanaonyanyaswa sehemu mbalimbali. Mwanaume hudhibitisha haki ya Nyasaye, na anasema kwamba hata katika hukumu ni kweli mwanaume husababisha hukumu ya haki. Na utakapofanya mambo haya yote, ahadi alizoahidi juu yako atatimiza. Anasema kwamba ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana Mungu ana ahadi kwa wanaume wote. Haleluya. Bwana Mungu ana ahadi kwa kina mama wote, kwa watoto wote, kwa vijana wote. Ili ahadi hizi, ndugu mpendwa, ziweze kutimizwa, haya mambo yote aliyoyaorodhesha Bwana Mungu lazima mwanamume aweze kuyatimiza. Na sasa ili kwamba uwe katika hali ya kufahamu Mungu anakujua, ufanyeje? Ni lazima uweze kuzama kwenye neno lake, maana ndilo linaloleta wazi mwanamume ni huyu ni wa sample gani anayemfahamu Mungu. Kuna mambo manne niliyogundua yaliyojitokeza kwa familia ya Ibrahimu au kwa mwanamume huyu aitwaye Ibrahimu. Jambo la kwanza ni kwamba mwanamume huyu aliishi na akawa kama mfalme. Oh, kumbe mwanamume ni mfalme. Unaposoma kitabu cha Zaburi 2 aya yake ya 10 na 11. Twende mpenzi mtazamaji, fungua Biblia yako, kitabu ni cha Zaburi. Tutasoma mlango wa 2 aya yake ni ya 10 na 11. Ninajua ya kwamba ukisoma Zaburi mbili nzima utapata taswira ya kile ambacho ninazungumzia. Anasema kwamba aya ya 10, na sasa enyi wafalme fanyeni akili. Unajua katika lugha ya Kiingereza yapendeza mno, Kiswahili kina lugha finyu kiasi tu, lakini pia acha nikasome zote. Psalms chapter 2 and verses 10 and 11. Psalms. Hapa inasema hivi, ndugu mpendwa: Be wise now therefore, O ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Hasa kumbe mwanamume unaambiwa jambo la kwanza, Mungu amekuweka kama mfalme. Wewe ni mfalme katika maisha yako, na sisi tunakuwa wafalme kwa njia hii. Mungu amekuweka kule nyumbani, wewe uwe mfalme, mtu mwanaume. Amekuweka katika shughuli mbalimbali, wewe ni kiongozi. Kwa hivyo, kumbe tunapozungumzia mwanamume anayemfahamu Mungu, jukumu lake ni uongozi. Na unajua kuna tabia za ufalme. Tabia hizi za ufalme ambazo labda wengi wetu hatujazifahamu hapo awali, naomba uweze kujua. Mungu anamleta Ibrahimu kama mfano hai kwa wanaume. Anasema hivi, mfalme, he is centered. Yeye ndiye mtu wa kati, yeye amesimama katikati, yeye ndiye wanaita kigingi, unajua ni pila. Yeye ni pila, amesimama katikati ya mambo yote. Unajua mfalme anapoketi mara nyingi anazingirwa na watu wengi wanamzingira, yeye anakaa katikati. Ni kwa sababu gani? Mara nyingi wakati ambapo dunia inazunguka, dunia inafanya watu wanaumia moyo, wanakata tamaa, watu wanaumia, mfalme bado confidence, the purpose and well-being gives him a supreme balance. Ni kwamba yeye bado atasimama. Mawimbi hayo yanapopiga sehemu ambapo mfalme anasimama au mwanamume anasimama, yeye bado ana maintain balance kwa sababu anamjua Mungu, Mungu wa mbingu. Anasema kwamba katika kipindi hicho kigumu, yeye he remains cool, calm and collected. Wanaume wengi wana act impulse, na kwa sababu ya kufanya mambo kwa hisia, unapata kwamba wanajuta, wanasahau hasira ni hasara, wanasema majuto ni mjukuu. Mwanamume mambo haya yanapotokea, yeye hujikusanya viungo vyote vya mwili, akatulia tuli, kisha akawa tayari kutafakari katika akili zake ili kwamba aweze kutoa wajibu ufaao. Mwanamume yeye ni mwamba wakati kumeharibika. Anauliza mtunza Zaburi 11 aya ya 3. We mwanaume, ninaomba uweze kusikiliza. Ulimwengu tunaoishi leo hii ni ulimwengu uliotingisika na kuharibika kabisa. Zaburi 11 aya ya 3 inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hasa swali ndio hili. Wakati ambapo mambo yanayokuzingira mwanamume yameharibika, yanazama, watu wanakata tamaa, wanauana, watu wanapigana kila siku. Yaani mambo haya yanapotendeka, wewe utasimama? Wewe kama mwenye haki utafanya nini? Ni kipindi kigumu sana, lakini anasema kwamba mwanamume huyu anakuwa mwamba wakati misingi imeharibika. Misingi yetu imeharibika si haba. Ukienda left, right, center, lawama ni kwa wanaume. Na wengi husema iwapo mwanaume angechukua jukumu lake la wanaume, bila shaka dunia hii ingekuwa sehemu nzuri. Lakini wanaume wameacha majukumu yao, wanaogopa, yani hawataki responsibility.
Wanakimbia. Mtu huyu ambaye ni mwanaume, naomba uweze kusikiliza kwamba anawabariki au anabariki maisha ya wengine. Hapo hapo tu, as the center, as the king, he blesses the lives of others. Vijana wengi leo hii wanatamani sana baraka za watu wazee, lakini wamekaukiwa. They are starving for blessing from the king, because the king is not willing to bless these young people. They need to be seen by the king, because if they are, something inside will come together. That is the effect of the blessing. It heals and makes whole. Kwa hivyo wewe kama mfalme, kazi yako ni kubariki, si laana katika maisha yako. Wapo wanaume wengi wanaowalaani watoto wao, wanalaani wake zao, wanalaani kazi za wenzao. Mwanaume ni baraka. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwa hivyo unahitaji kuishi na baraka, ili kwamba wewe unapotembea kila mmoja anabarikiwa kwa kuongea kwako, kwa kutembea kwako. Wale wanaume watatu waliokuja malangoni pa Ibrahimu walibarikiwa, wakala wakashiba, na Mungu akasema, kwa kweli nimemjua Ibrahimu. Je, Mungu anakufahamu vipi? Wewe ni mtu sampuli gani? Au ukitembea ni mwanaume mwenye laana tupu, tangu kwenye kichwa hadi kwenye wayo. Ninaomba uweze kujua kwamba baraka humjenga mtu, baraka huleta nafsi pamoja, na zinahitajika kutoka kwa wewe mwanamume. Mwanamume, he leaves a legacy. Yeye huacha legacy. Unajua biashara nyingi huharibika, mawazo mengi huharibika, mahusiano huharibika, vitu vingi huharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukuacha urithi, hatukuachia watu wengine. Mwanamume, lazima mawazo yako kama mfalme, unajua nyumba hii ninaiongoza kwenda wapi? Unajua Bwana Mungu anaposema ninamjua Ibrahimu ya kwamba ataongoza na kuamuru wanawe, Bwana Mungu anajua wewe mwanamume utaongoza kufikia kiwango gani. Anasema kitabu cha Mithali 13:22. Hebu tusome kwa haraka Mithali 13 aya ya 22. Inasemaje kuhusiana na mambo hayo? 13:22, hivi ndivyo inavyosema: mtu mwema huwaachia wana na wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Sasa sikiliza, wewe mtu mwema, kuna kitu, wewe mwanaume, kuna kitu utakachoachia wale wanaokufuata. Halo, unanipata? Lazima. Sasa swali, hii miaka yote ulioishi katika dunia hii mwanaume, ni kipi ulichokiacha kwa generation iliyopita? Kunacho? Anasema mtu mwema huwaachia wana na wanawe urithi. Sasa hebu niwaeleze ndugu wapendwa, urithi utakaowaachia wanao, wewe mwanamume, urithi utakaowaachia wale waliowekwa chini ya ulinzi wako ni urithi wa kumiliki uzima wa milele. Haleluya, mtu wa Mungu. Na kwa hivyo basi, iwapo huo ndio urithi utakaoacha katika nyumba yako, nyumba ya watoto wako, nyumba ya wajukuu wako, huo ndio urithi utakaouacha, basi ninakuagiza leo hii wewe mtoto wa Mungu uweze kutembea kama mfalme. Unajua wafalme hawatembei shagalabagala, wanatembea kwa adabu. Katika kupitapita kwao hawawezi wakatembea na kugonga wengine, labda kukanyaga nyanya sokoni au kuwarushia maji ukipita kwa gari lako lile zuri. Lazima utembee kama mfalme, mtu mstaarabu, kutembea huku aidha kwa kutumia vyombo au kutembea kwa mguu, lakini zaidi tembea alivyotembea Enoko. Haleluya, mtu wa Mungu. Mwanaume atatembea kama mfalme.
Mwanaume aongoze kama mfalme ambaye ako na stability, ako na balance, anajua kwa kweli yeye ni kiongozi aliyewekwa na Nyasaye. Na vile vile ningependa uweze kujua kwamba mwanaume unaweza kutembea, unaweza kufundisha kama mfalme. Neno la mfalme linatosha. Na kwa hivyo Ibrahimu, Mungu anapomwangalia anaona tabia hizi zote za mwanamume, akagundua kwa kweli Ibrahimu ninamfahamu. Mungu anapoangalia ndani ya moyo wake anajua atafanya lililo haki. Oh, kumbe Mungu alipoangalia ndani ya moyo wangu mimi mwanamume, akaona Kanari unahitaji utakaso. Akaona kweli labda sijatembea katika njia yake, sijaamuru familia yangu kama inavyostahili. Oh, ndio maana anatuagiza leo. Hasa ndugu mpendwa, mwanamume ambaye ni mfalme anahitajika kuwa rafiki. Man ought to be a friend, a man of heart and love. Kwa hivyo kumbe, utakapokuwa rafiki na kutengeza marafiki, unahitajika kuwabariki hao wengine, uwe pamoja na wao. If a man is not connected to his heart, he will never connect to you. Kwa hivyo kumbe ndani ya moyo ndiyo kwanza mwanaume aweze kujiangalia. Anapojiona kule ndani ya moyo na kujikubali na kujipenda na kuwa rafiki wa moyo wake, basi anafunguka na ndani ya moyo wake unatoka chemichemi ya urafiki, na urafiki huu unajenga mahusiano ya Nyasaye hadi atakaporejesha ufalme wake. Ndugu mpendwa, Ibrahimu Mungu anajivunia yeye. Na sasa sisi itakuwaje kizazi chetu? Tufanye namna gani? Tutakaposimama mbele za Mungu tutasema nini? Ninapoingia katika kipindi hiki cha kumalizia baraka ambazo Mungu ameziweka mbele zetu kwa mwanamume, nitakusii tusome kitabu hiki cha Timotheo wa pili. Hebu mpenzi mtazamaji, twende kitabu cha Timotheo wa pili, aya yake ndo hiyo hapa, aya ya 15. Mwanaume ambaye anafanya bidii, unajua na mwanaume ni effort, lazima ufanye bidii katika hali zote, ili kwamba kwa hakika uweze kusimama mbele za Mungu siku ya mwisho na kusema wewe ulikuwa mwanaume katika hali zote. Kitabu hiki kinatuambia hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kwa hivyo kumbe, kama kuna kitu cha kujivunia, kama kuna kitu cha kukufanya uwe mwanaume kamili, ni kujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Wapo watu wengi tunaotembea katika dunia ya leo na tumekataliwa tayari kwa sababu tumemkufuru Roho Mtakatifu. Amenena pamoja nasi, akatupa ujumbe wake mzuri wa kutujenga, wa kutubondabonda, wa kusema pamoja nasi ili tuweze kutafakari upendo wa Mungu ulivyo, lakini tumekataa. Wewe mtu wa Mungu, ili uwe mwanamume kamili, basi bidii utakayoifanya, bidii ya kipekee ndio hii, ni kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jambo jingine kwa kufanya nini? Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hivyo kumbe mtu mwanaume yeye ni mtendakazi katika shamba la Bwana, yeye ni kuhani katika hali zote za kimaisha, yeye anafanya kazi pamoja na Mungu. Huyu ndiye mtu ambaye ningependa kuwa katika maisha yangu. Kumbe Mungu anajua sababu ya kuniumba kama mwanamume, tutende kazi kwa pamoja. Na kazi hii anasema kwamba Hakuna sababu ya kutahayari au kuona haya au kuogopa. Mtu mwanaume kamili hawezi kuogopa kusimama na kuitetea Injili. Kwa sababu gani? Anasema kitabu cha Warumi 1:16-17, kwa sionei haya Injili. Ndugu mpendwa, mtu wa Mungu mwanaume kamili hawezi kuona aibu kutangaza upendo wa Mungu, hawezi kuona aibu kutangaza neema iliyofunuliwa kwa watu wote. Yeye anajua kwamba neema hiyo, injili hiyo inaleta wokovu kwanza kwa mtu wa mataifa, halafu kwanza kwa Myahudi ambaye ni mimi na wewe, halafu kwa mtu wa mataifa asiyemfahamu Mungu. Injili hii iwaokoayo wanadamu, mwanaume hataona haya, atasimama wima akiwezeshwa na Roho Mtakatifu kuleta habari njema ya wokovu. Haleluya, watu wa Mungu. Swali, wanaume mnaonisikiliza, je, umefikishia watu wangapi injili ya neema? Au ni habari za politics, michezo mbalimbali umefikisha? Hebu tafakari, je, umefikisha neno hili ukaongoa roho ngapi? Ni watu wangapi wanaokusikiliza na wanaofuatana nawe? Najua kwenye mitandao kuna watu followed by. Ni watu wangapi wataandamana nawe kama mwanaume? Mwanaume atakayesimama na kulitumia neno la Mungu kwa halali na kuinua injili ya milele. Je, yupo mwanamume sampuli hiyo? Anauliza kwamba leo hii dunia inahitaji mwanamume atakayesimama, mwanaume ambaye hatanunuliwa wala kuuzwa kwa peni, ambaye atasimamia neno la kweli, ije mvua ije jua, ambaye integrity yake imesimama kabisa wima kama mlingoti. Je, yupo mwanaume sampuli hiyo? Leo hii watu wanapokata tamaa, tunahitaji wanaume wa kuwapa tumaini. Leo hii watu wanapoenda kuangamizwa, tunahitaji wanaume watakaoketi malangoni na kupeana ulinzi. Leo hii kama Ibrahimu, watu wanaopata laana mbalimbali, hata kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, panahitajika mwanaume atakayeleta baraka sawia. Je, yu wapi mwanaume sampuli hii? Je, wajua kwamba Mungu anakufahamu na anajua una uwezo wa kufanya mambo haya yote niliyoyanena muda huu mfupi uliopita? Basi ni wakati wako uweze kumsimamia Mungu. Ibrahimu anapoambiwa na Mungu habari hizi zote, anajua fika ni Mungu mwenye haki. Na hili ndilo ombi langu, ndugu mpendwa, kwamba huyu Mungu aweze kutusimamia katika miisho hii ya zamani, tuwe wanaume watakaoleta wengi kwenye zizi la mbinguni. Najua anasema kwamba iwapo kila mwanaume, hasa wale walioingia katika ndoa, kila mmoja angeishi maisha yake kama Ibrahimu, angeishi maisha yake ya uungu mwanamume, hatungehitaji crusade, hatungehitaji mafundisho kwenye runinga au kwenye mitandao leo hii, maana neema ya Mungu inamjaza mwanamume, anafanya bidii kuishi kama Yesu. Kwa hivyo mimi na nyumba yangu napoishi kama Yesu, wewe na nyumba yako uishi kama Yesu, wewe na wafanyikazi wako kule unapofanya kazi uishi na neema ya Mungu. In fact, dunia ya leo ingebadilika bila mhubiri, kwa sababu wewe utakuwa mhubiri kule nyumbani kwako. Hakutakuwa na machafuko, hakutakuwa na unyanyasaji, hakutakuwa na kukiukwa kwa haki. Watu wataishi wakijua ya kuwa Mungu wa mbingu yupo, anaishi na anaongoza kila mmoja katika ulimwengu wa leo. Fungu langu la kukupa tumaini tunapopata ombi ni kitabu hiki cha Mithali 18:24. Mithali 18:24. Mpenzi mtazamaji, hebu tusikilize neema ya Mungu inasema namna gani. 18:24, iwapo umepata tunasoma kwa pamoja. Anasema kwamba mtu huyu maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. 23. 24, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Hapa Anajaribu kusema kwamba mwanaume ni mtu rafiki ambaye atakuwa siku zote ataambatana na watu wa himaya yake, zaidi ataongoza na wengine kuurithi uzima wa milele. Hasa ndugu mpendwa, tufanyeje? Wito wangu katika ibada ya leo, tuweze kusimama kama wanaume kutetea Injili. Ije mvua, ije jua. Wanaume, inukeni, nyanyukeni, ongoza njia, waongoze watu kwenye kweli, kweli ya uzima. Wapo wanaume waliosimama na kutetea imani, wanaitwa wazee wa imani. Kwa sababu ya imani hiyo, sisi tumepata baraka. Je, wewe utatetea imani au utaona aibu? Ninaomba neema ya Mungu ikujaze, ikustawishe, uwe imara, uwe nguzo, ili wote watakao kutizama wamuone Kristo ameinuliwa na kuonekana katika maisha yako ya kila siku, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Asante kwa kusikiliza. Mungu akubariki. Tunaomba. Baba Mungu, asante kwa sababu watupenda. Utakatifu wako na uwepo wako umekubali kwamba tuweze kufahamu jambo moja. Mwanamume yupo katika dunia hii kwa lengo moja tu, ya kuwaleta wengine wote waweze kuufikiria mpango wa wokovu. Ninaomba niwe mwanamume sampuli hiyo. Ninakusihi Baba wa mbingu, tuweze kusimama na kweli, ili baraka zako zinapokuja zitupate sisi, tuwe pia chemichemi ya baraka kwa wote ambao tunakutana nao katika dunia ya leo. Ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Kila mmoja anayesikia habari hii asifanye moyo wake mgumu, lakini akatafakari kweli zilizomo, ili hatimaye akutukuze na kuweka maisha yake kwako, ili ujapo mara ya pili, kila mmoja aliyeungama dhambi na kukubali kuongozwa naye, tuunganike pamoja kurithi uzima wa milele. Hili ndilo tumaini letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu. Amina. Asante.